Rais William Ruto yuko kwenye njia panda kuhusu baraza jipya la mawaziri ambalo Wakenya wanasubiri kwa hamu na gamu. Wadadisi wa masuala ya kisiasa na Wakenya kwa jumla wanataka mawaziri ambao si wafisadi, watendakazi na ambao wanaheshimu sheria. Rais vilevile anakabiliwa na kibarua cha kuwahusisha vijana wa Gen Z kwenye serikali yake, huku wanasiasa wa upinzani wakijitayarisha kuingia katika serikali ya handisheki.
Tangazo la Rais William Ruto hapo jana, licha ya kuwafurahisha Wakenya hasa vijana kwa kuwafuta kazi mawaziri wake wote isipokuwa Musalia Mudavadi na naibu wake Rigathi Gachagua, lilimwacha kwenye njia panda, kwani Wakenya tayari wana matarajio mengi.
We want the president to choose leaders based on competence, based on integrity, yani wakuwe very transparent, people who are willing to work for the people, for the electorates who took them there.
President, wakati unaenda kutengeneza ministry yako tena cabinet, nataka ujumuishe Wakenya wote equal from Nyanza to Central mpaka Coast. Jumuisha Wakenya wote.
Kama hatua ya kwanza katika baraza mpya la mawaziri, Rais atashauriana na viongozi wa aina mbalimbali akiwemo kinara wa Azimio Raila Odinga ambaye anatarajiwa kutoa orodha ya washirika wake ambao huenda wakateuliwa kwenye baraza la mawaziri.
2027 would be very far if Gen Z are not considered within the framework of this government. Ruto will not only be a worried man, but he would be pushed to resign. So this is the right time to have young people or Gen Z included in the government, rather than waiting to 2027 for determination of during the election.
Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ambaye alizindua mradi wa maji katika eneo bunge lake ameunga mkono hatua ya rais ya kuwafuta kazi mawaziri, huku akisema hekima imtawale rais wakati atakapokuwa akifanya uamuzi huo.
Vile rais alifanya jana, sisi tunamwambia constitution ya Kenya imempea ruhusa yeye afanye kazi yote ile constitution imempea, akarabati nchi yetu ya Kenya, na sisi watu wote tuko nyuma yake kama rais wetu. Hata akiteua mawaziri tuko nyuma yake, na tunamuombea Mwenyezi Mungu amuonyeshe wale watu wazuri wataendesha Kenya yetu mbele kwa vizuri.
Mabadiliko ya baraza la mawaziri yalitokana na maandamano kutokana na tetesi za Wakenya dhidi ya mawaziri kwa sababu ya ufisadi, kuanika mali yao ya kifedha mtandaoni ili hali wanalia njaa. Rais vilevile atahitajika kuzingatia maeneo, utendakazi na historia ya baraza lake jipya la mawaziri, kwani vilevile analenga shabaha yake mwaka 2027 kuchaguliwa kwa muhula wa pili. Apul Kamau, TV47.